Kama maridhiano tenda sawa, basi itakuwa ni ombi zuri sana kuweza kukubaliwa, yani katika dabi ya Kariakoo tarehe 20 mwezi wa 4, yani mzigo uanze kwa uzinduzi wa VAR. Nafikiri huenda itakuwa ni moja ya unfortunate news kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia ni taarifa nzuri sana kutokana kwamba na soka letu inazidi kupanda grade sana, yani siku baada ya siku soka ya Tanzania tena haswa katika ligi yetu ya NBC basi imekuwa ni ligi pendwa, lakini pia imekuwa ni ligi ambayo inazungumziwa sana Afrika, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajiuliza kuhusiana na hizi timu mbili kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga zinatoka wapi, lakini pia zinatoka katika ligi gani? Basi bila shaka jibu lake ni NBC, na haya yote ambayo yanazidi kufanyika katika ligi ya NBC basi ndio ukubwa wa timu ya klabu ya Yanga, lakini pia na ukubwa wa timu ya klabu ya Simba, na ndio maana imeweza kufikia hatua ambapo hata masuala ya VAR ameweza kuachiwa huru katika ligi yetu, lakini pia kutokana na rais wa CAF Patrice Motsepe, lakini pia bila kumsahau pia na rais wa FIFA ambaye ni Infantino. Huyu pia ni moja ya miongoni mwa marais ambao ameweza kutoa go ahead kwa klabu ya Yanga na Simba na ligi kwa ujumla kutumia VAR. Kikubwa tu ni kuweza kutoa zile information tu wanazokuwa wanazihitaji kwa muda huo, ili mradi uweze kupata jibu lako kamili sana. Cha msingi tu hapo, hakuna la ziada, ni kusubscribe, like na comment, lakini maoni, ushauri pia ni ya muhimu sana.